Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Na mtazamaji wa Mwananchi Digital, tumepokea taarifa ya ndege ndogo ya kijeshi iliyokuwa na watu wawili kuanguka ndani ya Ziwa Victoria karibu na uwanja wa ndege wa Bukoba mkoani Kagera, huku watu wawili ambao walikuwemo ndani ya ndege hiyo wakinusurika kifo. Ajali hiyo imetokea leo ikiwa imepita miezi 9 tangu litokee tukio la ajali nyingine ya ndege ya Precision Air ambayo ilidondoka ndani ya Ziwa Victoria huku watu zaidi ya 15 wakipoteza maisha. Katika tukio la ndege lililotokea leo lililohusisha ndege hiyo ya kijeshi ambayo imetokea leo Julai 20 asubuhi, ndege mbili ndogo zilionekana zikipita angani mara kadhaa, zikiwa zimefuatana kama vile ziko kwenye mazoezi ya kawaida. Baada ya muda mfupi, ndege moja ilionekana ikianguka kwenye maji karibu na uwanja wa ndege ulioko Bukoba mkoani Kagera. Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Kagera, Blasius Chatanda, amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kuwataja marubani ambao walikuwa ndani ya ndege hiyo ambao nao wamejeruhiwa kuwa ni Leonard Nkundwa mwenye miaka 45 na Alex Venance mwenye miaka 30 ambao wote wamelazwa katika hospitali ya Bukoba mkoani Kagera kwa uangalizi wa madaktari. Hata hivyo, ndege tayari imeshaondolewa ndani ya maji kwa msaada wa winchi ya gari kisha kuondolewa eneo la tukio, na mpaka sasa hakuna taarifa rasmi za chanzo cha ajali hiyo.
Ndugu wanahabari, leo tarehe 20 ya mwezi wa 7 wa 2023, majira ya saa 3:30 za asubuhi, katika uwanja wetu wa ndege wa Bukoba kulitokea ajali ambayo ilihusisha ndege ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Ndege hii ilikuwa na marubani wawili. Wa kwanza alikuwa ni Meja Leonard Revocatus Nkundwa, huyu ni Muha mwenye umri wa miaka 45, na wa pili alikuwa anaitwa Luteni Alex Venance Moshi, huyu ni Mchaga mwenye umri wa miaka 30. Hawa wote walikuwa kwenye ndege hii ambayo muda huo ilikuwa hapa Tabora. Ndege hiyo ilikuwa katika mafunzo. Kuna mafunzo yanayoendelea kwa wanajeshi hao. Hiyo ni katika kipindi hicho cha dharura, ndege hiyo ikatoka katika uwanja huu. Kwa ujumla, hali za marubani wote ni shwari, hakuna majeruhi, lakini pia hakuna kifo, na wanachekiwa na wataalamu wa afya na wanajeshi. Chanzo cha ajali bado hakijafahamika na uchunguzi unaendelea ambao utashirikisha mamlaka tofauti tofauti.
Tukuombe tu endelee kusalia na Mwananchi Digital kwa ajili ya taarifa zaidi. Mimi naitwa Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.